Mideko we mzuri.
Bwana, siku ya leo Rayvanny kaachia jambo lake bwana, na jambo hili limeibua maswali mengi kwa mashabiki, wadau, lakini pia hata wale wapenzi wa muziki wa Rayvanny, lakini pia mashabiki wa Fahyvanny. Nadhani nikisema Fahyvanny mnaelewa vizuri kitu gani ambacho nakimaanisha hapa. Huyu Fahyvanny ni mzazi mwenza na Rayvanny. Sasa Rayvanny siku hii ya leo kaachia video yake, video ya wimbo unaofahamika kama Forever. Sasa ndani ya video hiyo bwana, kuna mwanadada Fahyvanny ambaye ni mzazi mwenza na Rayvanny. Yani wawili hawa kwenye video hii au katika picha hiyo ambayo unaitazama hapo ni mtu na mzazi mwenza. Kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao huko ya kuwa Rayvanny na Fahyvanny hivi sasa hawako pamoja na kila mtu anafanya mambo yake. Na story hizo zilivuma kwa muda, lakini pia tulimuona Rayvanny yupo na Paula na watu kusema saizi kaamua kumove na Paula, lakini kwa Paula havikwenda sawa, hivyo kwa muda fulani hivi walikuwa kwenye mahusiano, lakini baada ya hapo akaachana. Sasa ukija kwa hichi ambacho kinaendelea, Rayvanny kumweka Fahyvanny, yani mama wa mtoto wake, kwenye video, huenda penzi lao limerejea. Kuna baadhi ya video pia zilimuonyesha Rayvanny kipindi kile amefiwa na kaka yake, pia mwanadada Fahyvanny alikuwa huko pamoja na Rayvanny. Lakini pia kuna story zilikuwa zinavuma ya kwamba hivi sasa Fahyvanny ni mjamzito na ujauzito huo huenda ni wa Rayvanny. Sasa mambo yalikuwa ni mengi sana na hakuna ambacho kwa kina uhakika, lakini pia kwa kuna story ambazo zinasema Rayvanny na Fahyvanny wamerudiana, lakini kukawa pia hakuna uhakika wa story hizo. Sasa kwa hiki ambacho Rayvanny amekifanya kumweka Fahyvanny kwenye video ya Forever, huenda kuna jambo linaendelea kati ya wawili hao. Wameamua kuweka tofauti zao pembeni, kulea mtoto, lakini pia kurudisha penzi lao. Hata ukiangalia jinsi ambavyo ndani ya video hii Rayvanny na Fahyvanny wanaigiza, unajua kuna kuigiza katika video, yani wamezidi mipaka, ni kwamba bwana tumeamua kumaliza tofauti zetu, sasa tuko pamoja. Na kwa kia picha hizo vizuri hapo unazitazama jinsi ambavyo hisia au wawili hao wanashikana kwa pamoja. Ni bonge moja la video, location zimebamba kinoma noma, lakini pia muonekano wa Fahyvanny na Rayvanny ni wa moto. Kuna sehemu hivi nimependa sana, sehemu ambapo kuna kama ziwa hivi au sehemu ina maji, sijui ni wapi hapa, Rayvanny mwenyewe hajaweka wazi, lakini ukiangalia jinsi ambavyo wanaenjoy au wako sehemu hiyo, kuna kitanda hapa na wamelala katikati ya ziwa hilo. Sasa hapa ni mapenzi bwana, mambo moto moto kweli kweli. Na kuna ka video fulani hivi ka Kinyamwezi, kasini fulani hivi ambako Rayvanny anamshika mtoto huyu, utasema bwana huyu ni mtu wake kabisa. Nadhani nasema hivyo kwa sababu ya zile story bwana, wawili hawako pamoja, so hivyo vitu mimi siamini. Nadhani kabisa Rayvanny kaamua kurudisha majeshi na kuendelea kuishi na mama mtoto ambaye wamepata naye mtoto mmoja. Sasa ukifuatilia pia sini nyingine zinaonyesha kabisa kuna zile hisia za ndani za wawili hawa, hasa kwa Fahyvanny na hasa kwa Rayvanny huyu. Lakini pia kuna sehemu ambapo kuna barabara hivi, itakuwa ni Songea hii, Makezi Kona ni noma. Lakini pia jinsi ambavyo Fahyvanny anajiachia, Rayvanny anamkisi, lakini Fahyvanny naye unaona kabisa ameshiba kwa Rayvanny. Na huenda bwana Rayvanny kwa kile ambacho alikisema katika kila siku wakati wanashuti video, yani leo tunaenda kushuti sehemu ya maji, leo tunaenda kushuti sehemu ya barabarani, leo tunaenda kushuti sehemu nyingine yote, ilikuwa ina mkosti zaidi ya milioni 10. Sasa huenda ametumia zaidi ya milioni 70 kwa ajili ya kufanya video hii. Kuna scenes ambazo zinaonyesha akiwa ako darasani, ameelezea kwa kirefu jinsi ambavyo penzi lilianza na mwanadada huyu mpaka likaisha kwa upande wa wimbo. Sasa sijajua kama hata mahusiano yao yalianza hivyo. Nadhani tukipata nafasi ya kumpata Rayvanny basi tutaweza kumuuliza, lakini video ni kali, imependeza, wawili hawa wanaonekana kabisa wameshibana na kama wapo kwenye mahusiano. Lakini hii si ngeni kwa Rayvanny, kwani kila anapokuwa kwenye penzi linapomkolea basi humtumia mrembo ambaye yuko naye kwenye penzi kwenye video zake. Hii imetokea pia kwa mwanadada Paula, lakini hivi sasa imetokea kwa mama watoto wake. Hii ni kubwa kweli kweli. Pia wewe unaweza ukaniachia maoni yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Huyo ni Rayvanny pamoja na Fahyvanny, wote wawili ni wazazi wa mtoto mmoja, lakini pia director ambaye amefanya video hiyo ni Eris Mzava. Unaweza ukaniachia maoni yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.